Unasimama unaangalia na yeye yupo, sasa unaye kasimama wa nini? Yaani hakutaka hivyo. Alichotaka yeye jirani adhihirishwe hasa kwenye maisha, kwenye matendo. Ni kwa namna gani? Kwenye maneno ndio jirani tumdhihirishe. Na mimi hapo nikaona kumbe jirani ni mtu yote unayekutana naye. Yaani kila unayekutana naye ni jirani yako, kwa sababu hujui kesho itakuwaje. Inawezekana humjui hapa, baada ya dakika 5 unakutana mmekaa siti moja kwenye daladala, alafu huku ndio ulimsukuma. Au mjui hapa pap pap, kesho ndio mnapangiwa kazi pamoja wote wizarani. Ukiangalia mkutana kwenye basi, alafu mkagombana, unamwangalia ndio yeye. Kwa kila unayekutana naye usimchukulie kirahisi. Fanya kama ni maneno, kama ni matendo, fanya kwa nafasi yako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini tunaangalia sasa mambo ya msingi katika kusaidia kuishi na jirani? Majirani wa sasa ni tofauti na wa zamani. Majirani wa sasa wanaweza kukuua. Jirani wa sasa anaweza kuchora rada ni kwa namna gani uibiwe. Anajua muda gani unaondoka, muda gani mbwa ndio unamfungulia, muda gani ndio unaangalia. Yaani anakufahamu. Majirani wa sasa akikufahamu ndo anakuonea zaidi. Yaani jirani wa sasa anataka kumuonea anayemfahamu kuliko asiyemfahamu. Yaani majirani tunahitajika kuwa na neema nyingine kuishi nao. Ni kweli kabisa, ofisini mnaangaliana milango. Mkitoka anajua unaingia saa ngapi, unatoka saa ngapi, anajua. Kwa sababu anajua na wewe unamwamini kama tunavyoamini majirani. Ni kweli kabisa, ni kweli. Sio wote, lakini majirani ndio wanakuwaga waongei. Majirani. Sasa ili uishi na jirani kwa neema, kwa furaha, ndio mambo haya mawili. Jambo la kwanza, ili uishi na jirani vizuri, ni lazima kwanza uwe unamtegemea Mungu zaidi ya vyote. Uwe unamtegemea Mungu kwanza zaidi ya vyote. Tunavihitaji kabisa. Hata mimi nahitaji CCTV camera, nahitaji walinzi, nahitaji watu, nahitaji. Lakini lazima Mungu awe kwanza. Mungu zaidi. Kwa nini Mungu zaidi? Mungu ndiye anayejua kwa nini uko kwenye ofisi hii leo, na anajua kesho akupeleke ofisi gani. Mungu ndo anajua kwa nini leo unakaa kwenye nyumba ya mtaa huu. Mungu anajua kwa nini amekusogeza ukae na jirani ambaye jirani asiye kalikana, eh? Hicho ni Kiswahili. Jirani ambaye haiviki, eh? Jirani ambaye naam hasogeleki, haishiki, sijui. Yaani jirani ambaye mimi nakumbuka niliwahi kupata jirani mmoja viwanja. Kanunua viwanja mwaya. Tena hata sio mjini, polini, Mgulu wa ndege, polini. Yule jirani hajajenga, analima tu. Ila kila akilima anang'oa beacon zile anasogeza. Yaani beacon zimewekwa na ile iko kwenye ramani, kiwanja kimepimwa kabisa. Lakini anasogeza. Alo, jirani ni kiboko. Na unaona jirani za beacon za kule juu zimepita, yeye kang'oa, kasogeza ndani. Anajenga banda la mfugo, anataka kujenga huko jirani. Hivi huoni ile beacon na ile beacon kwamba uko ndani? Sema, changu mimi kilikuwa kina kona kona. Yaani unamwangalia jirani kwa wewe, kuna majirani wengine, wewe ulipata jirani hivyo, hongera. Majirani wenzangu, hamkuona hivi juzi hata kwenye vyombo vya habari jirani anamzibia mwenzake mlango, kajenga ukuta. Wenzangu, hamuoni majirani walivyo na changamoto nyingi? Majirani. Hivi karibuni nisikia mama amemuua mtoto wa jirani yake kwa sababu tu mtoto wa jirani yake anakuaga wa kwanza, yeye anakuaga mtoto wake chini uwezo. Yani majirani, hiyo nayo ya kuua mtu, kwani mtu akiwa na uwezo ndio amefanikiwa. Yani unaangalia vitu vingine vya jirani. Sasa kuishi na jirani kunahitaji neema. Ni lazima uwe na mtegemea Mungu zaidi, ili Mungu akuongoze nini cha kufanya kwa jirani huyo kwa wakati huo. Kuna jirani unaweza ukatoka tu asubuhi, jamani, jirani mmeamkaje? Asubuhi asubuhi nini msalimiana? Asubuhi asubuhi nini bwana? Wewe ndio umeona huyu ndio umemuona umsalimie. Yaani tuletena mikosi bwana. Salamu salamu.
Na wakati wewe umejitoa kwa moyo, imagine unatoka jirani, kumekucha, sema unaona mwanga mkubwa wewe, kumekucha nini? Kuishi na jirani kunahitaji neema. Unaweza usielewe, unaweza usielewe. Watoto wako ndo wametoka wanaenda kwa wenzao, dada wanatandikwa makofi, rudi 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 rudi, yaani mpaka wanasema hivi nihamie wapi? Lakini msingi wa kwanza kwa kusaidia ndio nimesema mtegemee Mungu zaidi ya vyote, ili yeye Mungu akusaidie kuishi na huyo jirani. Lile ambalo unakusudia kulifanya lipate kibali kwanza kwake. Na mimi nakwambia kama jambo likipata kibali kwa Mungu unayemtegemea, hawezi kuondoka. Yaani huyu hana cha kufanya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unaweza